In this place, before I give a small history about what happened to him, this place we have content creators, we have fans, we have officials, that is politicians, and we still have corporates that have worked with Mr. KK before, or those who are still corporates, maybe walikuwa all about to work with him, ama washaipitana ways with him. I know I want to, okay, it's for technical. Wanafanya kazi nzuri sana, tuwapigie makofi. Ni wengi sana wangetaka kuja hapa but they are far. I want to give a small history about this guy, about what happened. Some of you started knowing him back in 2022, time alitrend na Bigiji, but this guy was doing content since 2020. July of 2020, akiwa nyumbani before I joined campus, is when he started content. On 2020, he started developing some problem with the stomach, acidity, and amekuwa akitibiwa, anarudi, anatibiwa, anarudi. So for since 2020, 2023, 2024, 2025, amekuwa akienda tu, you know problems na tumbo ya wanaume. Wanasemanga tumbo ya wanaume ni mbaya sana. Because men, tumbo hujuangi, unajua wasichana wanajuanga specific. Sisi hatujuangi, unaumwa tu unasema it's just a problem that nitaenda hospitali na nitibiwe. But 2 months ago ilianza kuleta shida and alikuwa anaenda hospitali since 2020. Amekuwa akienda ana recover, anaenda ana recover, but I think 2 months ago shida ikakuwa kubwa and one month later akakuwa more problem ikapanda. And on Monday, on Friday, we went to the hospital and he was referred to a public hospital, mambo ya picha na nini. So he was preparing, but kama kawaida tu anaendanga anapewa dawa anakuwa sawa. So on Friday alikuwa hospitali, a private hospital, akapewa dawa, akawekwa maji, everything, akarecover. In fact, he spent that weekend of Saturday and Sunday with his parents. Aliita wazazi wake kwake huku in Kirigiti, and he spent the weekend with the parents. Wakipanga venye Monday ataenda picha. So on Monday, hata tukiachana on Saturday, on Sunday, hakuwa na shida ati ungejua Monday angetuacha. Because even the parents suggested, ah, wewe usijali, asubuhi tutasort mambo ya picha, tutapatana Kiambu for the hizo picha. So on Monday, we were to meet to shoot, juu tuliona ako sawa. So tukapangana, tunapatananga saa 2, tukakuja. But before nifike, our director anaitwa Kirisa Junior, is a Mugithi artist, amekuwa akitushoot since 2020. Ni yeye huenda, Junior anaishi around Kirigiti, alienda wa kwanza. So kufika akapata our guy anahitaji kupelekwa hospitali, hayuko sawa. But state haikuwa that worse, alikuwa ana communicate, alikuwa anakunywa uji, alikuwa sawa. So akanipigia, harakisha, I think tunafaa kwenda hospitali saa hii. So nikatoka in Thika Road ndio naishi, nikakimbia. So kufika tukaongea vizuri, but after one hour nika realize, ai, huyu hebu tumpeleke hospitali, huyu venye tunaona mambo imeanza kuharibika. So tukatafuta gari haraka haraka, tukamkimbiza Kiambu level 5, tukapanga line vizuri and as tumepanga line I realized that our guy went silent for a moment, hivyo ndivyo akanyamaza, and I was like, wacha sasa, kuna line, tunajua kuna line, but daktari, we need to check on this guy. So daktari kuja kuangalia akatuambia, hiyo time tu umerealize amenyamaza, hiyo ndio time ametuacha. So sad. So on Monday around 5 is when our guy left us. And since then it has been a very sad moment For us all, friends, family, sana sana family. Some of you have checked the videos I've been posting on my socials at Kafengo, na umeona mahali ametoka. Umeona. It's a guy that came from a humble beginning and alikuwa anakaa na shosho yake. Shosho yake ni milioni nani ndio nyumbani. Alikuwa anakaa na shosho yake.
Na hawakuwa wanakaa vizuri. I think mnaweza nisikia. Mnasikia huko? Hawakuwa wanakaa vizuri mahali ametoka. It's a place that they need support in this. And then I realized it's good because alikuwa one of us online. It's good if we take the tuchukue mzigo, tujaribu kusaidia wazazi wake. This long time kurusha mawe. I know some people wanted clarification of kuna video.
Kuna video alikuwa amefanya sometime back, kulikuwa na game ya Man U na Arsenal. Akapromise the fans that it was one year ago. Akapromise the fans that if Man U itagongwa atakula pilipili. I remember that people, some of you have been posting that photograph.